Shambulio la ndege isiyokuwa na rubani ya Hezbollah limeua takriban wanajeshi wanne na kujeruhi zaidi ya watu kadhaa katikati mwa Israel, maafisa wamethibitisha taarifa hizi. Shambulio la ndege isiyokuwa na rubani ya Hezbollah kwenye kambi ya jeshi katikati mwa Israel limeua wanajeshi takriban wanne na kujeruhi wengine 7 jana Jumapili. Katika shambulio hilo baya zaidi, kundi hilo la wanamgambo wa Hezbollah limefanya tangu Israel ilipofanya uvamizi wa ardhini nchini Lebanon karibu wiki mbili zilizopita. Hezbollah yenye makao yake nchini Lebanon imelitaja shambulizi hilo karibu na mji wa Binyamina kuwa ni kulipiza kisasi cha mashambulizi ya Israel huko Beiruti siku ya Alhamisi, ambapo ilisababisha vifo vya watu takriban 22. Baadaye ilisema kuwa ililenga kikosi cha wasomi cha Golani cha Israel ili kukalia mifumo ya ulinzi wa anga wa Israel wakati wa shambulio la vikosi vya ndege zisizo na rubani. Huduma ya Taifa ya Uokoaji ya Israel imesema shambulio hilo lilijeruhi watu takriban 61 kwa kuwa mifumo ya juu ya ulinzi wa anga wa Israel ni nadra sana kwa watu wengi kujeruhiwa na ndege zisizo na rubani au makombora. Hezbollah na Israel wamefanya biashara ya moto karibu kila siku katika mwaka huu tangu vita vya Gaza kuanza, na mapigano yanazidi kuongezeka zaidi. Wakati hayo yanajiri, ripoti tangu jana ziliripoti kuhusiana na kiongozi wa Israel Benjamin Netanyahu kuzungumza na kuwataka walinda amani wa Umoja wa Mataifa waondoke Lebanon. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amewataka walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutii wito wa jeshi la nchi hiyo na kuondoka mara moja Lebanon, wakati vita vinazidi kushika kasi zaidi na operesheni za ardhini zikiendelea. Inaelezwa kuwa vikosi vya Israel vimeendelea kufyatua risasi mara kwa mara kwenye maeneo ambayo walinda amani wa Umoja wa Mataifa walikuwepo tangu ilipoanza operesheni ya ardhini ya jeshi la Israel dhidi ya wanamgambo wa Hezbollah. Israel inalishutumu kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Iran kwa kutumia magari ya wagonjwa ambulance kusafirisha silaha za kivita na wapiganaji. Inasemekana kuwa kundi hilo linafanya kazi au kuendesha shughuli zake karibu na walinda amani hao. Netanyahu ameelekeza ujumbe wake kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ambaye amepigwa marufuku kuingia Israel. Netanyahu akitoa wito kwa walinda amani kuzingatia maonyo ya Israel ya kuhama na kuacha kuwa ngao kwa Hezbollah. Akijibu wito huo, Jagan Chapagain ambaye anaongoza shirikisho la kimataifa la vyama vya Msalaba Mwekundu amewataka waokoaji kulindwa, akisema kuwa tulisema hapo awali na leo tutasema tena, nembo ya Msalaba Mwekundu ni lazima iheshimiwe chini ya sheria ya kimataifa ya kibinadamu. Mwisho wa kunukuu alichoandika katika ukurasa wa X. Ikumbukwe kuwa mjumbe au ujumbe wa kulinda amani wa Umoja wa Mataifa kusini mwa Lebanon unaojulikana kama UNIFIL ulisema siku ya Alhamisi wiki iliyopita kwamba vikosi vya Israel vilifyatua risasi kwenye vituo vyake kadhaa katika eneo hilo na kuongeza mzozo kati ya Israel pamoja na UN. Hizi ni habari za kimataifa kutoka Ayo TV na Millard Ayo. Mimi naitwa Eugene TZA. Hakikisha una subscribe ili kuwa wa kwanza kuzipata habari zetu kiganjani mwako.